Bibi na mabwana, karibuni sana kwenye Amplify ya Clouds FM na unaisikiliza live kutokea Dar es Salaam City.
Yes, ma'am.
Leo kama kuna mvua inakata, inapigwa jua, uelewi, hiyo ni Dar, lakini sijui sehemu zingine iko vipi.
Yeah.
Lakini sisi uzuri kwetu iwake au isiwake, tuko na wewe.
Inyeshe au isinyeshe.
Naam, tuko na wewe mpaka utakavyoamua kusema haupo na sisi.
Yeah.
Na sisi tunaamini utakuwa na sisi every day, si ndio?
Every day.
Of course, Amplify ndo hii, Frida Amani ndo mimi, Millard Ayo huyo hapa na Vido Vidox.
Yes, ma'am.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Au sio? Ni mida ya paper number 1 na Professor Vido Vidox in the
Oh yes.
Yes.
bills, in the house, in the
Na
Ndio.
building.
so mchezo ina abuse.
Page 1.
Page 1.
Vido Vidox.
Eh.
Sijui na najua tayari tushaingia karibia na sikukuu, so watu mnaangalia movies, series, ndio?
Ah, ah, ah.
Yeah.
Kuna series moja nimeiona nikasema hii natamani kila mtu apate nafasi ya kuitizamia. Inaitwa The War Between Land and the Sea.
Okay.
Okay.
Imagine, tunaona sisi plastics tunavyozitumia kichizi, tunavyoichafua bahari na nini.
Yeah.
Yeah.
Sasa imagine watu wa baharini au samaki na viumbe ambao viko ndani ya bahari viamue kukasirika alafu virudishe hizo plastic zote duniani.
Vikasirike.
Yeah.
Zitakuwa ni kiwango gani? Watu watapitia kiasi gani? Hiyo vita iko vipi? Ni kali sana yani, alafu ni ya Waingereza.
Inaonekana nzuri.
Yeah.
UK is a killing it man kwenye movie sasa hivi
Oh. Oh.
UK hatari.
ni sio mchezo.
Eh. Eh.
Ukiona ni noma sana yani, nimeenjoy kwa kweli.
Eh.
Ina episode 4 tu sasa hivi.
Ni series, eh?
Yes, the series ina episode 4 tu sasa hivi, lakini ni kali sana.
Okay.
Afu casting ni noma kabisa. Gugu Mbatha-Raw ndio yuko kwenye cast.
Okay.
Yes, inaitwa The War Between the Land and the Sea. Ukipata time iangalie. Yani kwa kipindi chote hicho ambacho maana siku hizi kuangalia vitu nimekuwa vigumu kidogo.
Eh.
Nimepata sasa nafasi hii weekend kwa mangamngam ila nikaiangalia yote. Kwa it's very nice.
Okay.
Yeah.
Taicheck hiyo.
Bana.
Hatari, ukipata nafasi iangalie.
Sawa.
Eh.
Oh yeah.
Page 1.
Page 1.
Sijajua nyinyi mna hesabu zipi kwenye kufunga mwaka. Yaani ya vile vitu ambavyo mmevifanya sana ndani ya mwaka, kwamba mimi mwaka huu bana, haya ndo maeneo matano ambayo nimetembelea. Mimi nitawaletea hizo. Nikiwapostia pale mtashangaa.
Yani
Maeneo matano ambayo nimeyatembelea mwaka 2025 ambayo nimeyapenda na yakanivutia.
Okay.
nchi tofauti tofauti na nini.
Yes, yeah. So tumekuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi na watu wakubwa kama Barack Obama, Ijumaa iliyopita alishare track list yake. Na amekuwa akifanya hivi mara kadhaa na movies, pamoja hata na vitu vingine ambavyo amekuwa akiviangalia kwa mwaka 2025.
Na movies pia.
Sasa kwa Tanzania, msanii ambaye anafanya hip hop lakini kwa sasa ni kiongozi, yeye alishare vitabu ambavyo amevisoma 2025. Namzungumzia Nikki wa Pili. Ni mara chache sana kuona watu wanazifanya hivi kibongo bongo, labda viongozi, lakini yeye aliamua kutuonesha kwamba amesoma vitabu 13 kwa mwaka 2025.
So mchezo.
Na akasisitiza kwamba nasoma vitabu angalau ninapolala usiku niwe nimepunguza ujinga nilioamka nao asubuhi. Umeelewa hivi?
Yeah.
So tunaye hajasikiliza yeye muziki. Sababu kubwa ya kusoma vitabu ni ipi? Kwa nini ameamua kushare na vijana kuhusu vitabu 13 ambavyo amevisoma kwa mwaka 2025?
Kusoma kitabu mimi ni kitu napenda, yani interest yangu. Nafikiri mtu yote ambaye ananifahamu kwa ukaribu ukimuuliza atakwambia Nikki anapenda mambo ya kusoma. Na kama nilivyosema, kwa malengo ya kusoma kitabu kiukweli ni hayo, kwamba ninapoenda kulala usiku niwe nimepunguza kiwango cha ujinga ambacho nimeamka nacho, kwa sababu ujinga ni kitu cha asili. Yaani ukishakuwa tu binadamu kiasili wewe ni mjinga. Kwa hiyo mimi naona kuna umuhimu wa kupunguza ujinga. Kuhusiana na malengo ya vitabu vingapi nisome kwa mwaka, sina malengo ya idadi. Huwa sina malengo ya idadi, lakini huwa na malengo ya mada. Yaani nasema labda mwaka huu nataka nisome kuhusiana na familia, nisome uchumi kidogo, nisome finance kidogo, nisome leadership, nisome historia, nisome maendeleo, nisome psychology, nisome novel moja, nisome biography. So kadiri muda utakavyokuwa unaniruhusu Ndio nitakuwa nasoma mada zangu ambazo nimepanga kuzisoma kwa mwaka husika. Kulingana na mimi najisikia bwa mwaka huu nisome kitu, nisome juu ya kitu gani. Kiasili kila mtu anafanya mambo mengi tu. Kuna mtu mwingine akitoka kazini ataenda kijiweni au ataangalia movie au ataenda kupata kinywaji au ataenda kwenye biashara zake, hata kuna kitu kingine anafanya. So mimi moja ya kitu changu ambacho nafanya ni hiyo, nasoma kitabu. Probably labda muda ambao wewe uko tu sehemu unapiga story unafanya nini ambao ni hobby yako, mimi nakuwa kwenye hobby yangu kusoma kitabu. Kitabu nasoma, muziki nasikiliza, wala hakuna tatizo. Lakini ukiwaangalia sisi binadamu wote tunafanya vitu vingi, hamna binadamu ambaye waga anafanya kitu kimoja. So katika ile menu ya vitu vingi ambavyo binadamu wote tunafanya, so mimi moja ya kitu changu ni hiyo kusoma vitabu.
Swali hili nilielekeze kwenu. Mwaka 2025 Millard kwake yeye ilikuwa anahesabu au ana countdown hip ya vitu gani?
Yeah. Okay. Viko vingi. Sasa nitahitaji preparation kidogo nijiandae.
Si ndio?
Yeah.
Frida, na wewe hivyo hivyo.
Vitu yani ambavyo nimevifuatilia.
Ama ndo vimekuwa sehemu ya starehe yako kwa mwaka 2025.
Viko vingi, lakini pia mi pia na baadhi ya vitabu ambavyo nimevisoma soma.
Unasoma vitabu eh?
Nasoma vitabu ni lazima.
Safi.
Kwa sababu sio nchi ya uwezo wangu.
Mm.
Mimi nisidanganye, kama kuna kitabu nimekisoma mwaka huu.
Lakini ni Biblia.
Asante.
It's a book.
Na kitabu cha nyimbo.
It's a book. It's a book. Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa. Nimejitahidi, nimesoma soma vitabu. Moja ya kitabu ambacho ni favorite kabisa, Ikigai.
Aha.
Ni my favorite book huu mwaka.
Mm.
Kwa kila kitu ni maisha ambayo Ikigai ni theory ambayo inatumika Japan.
Okay.
Ehe, lakini pia nimesoma kitabu kinaitwa A Woman at Point Zero.
Uh-huh.
Ni moja ya vitabu ambavyo pia vimenifurahisha. Tukiacha vitabu, of course mimi ni movieholic.
Okay.
So nimeangalia sana movies kama kawaida.
Yeah.
Nimesikiliza mziki na ngoma kali ambazo nimezipenda kwa huu mwaka. So yeah, kuna vitu tukiacha vitu ambavyo ndo vinatujenga kwenye maisha na kutusogeza sehemu mbalimbali. Lakini of course nimejitahidi, nimesoma vitabu mimi.
Okay.
Hata ambavyo sikuvimaliza, lakini at least
Umesoma.
yes, nimesoma.
Okay.
Safi.
Mi huu mwaka nime spend katika vitu mbalimbali. Nikikumbuka kwa haraka haraka pia, lakini nimetumia muda wangu mwingi kwenye teknolojia.
Nice.
Kujifunza teknolojia za watu wengine.
Nikajua umebuni kitu labda drone au.
Kubuni mchezo.
Nilisafiri kwa sababu maalum kabisa ya kwenda kuifuata teknolojia.
Okay.
Nzuri hiyo.
Ambapo ulienda wapi, nchi gani ama?
Marekani, San Francisco.
Okay. Kwenda kuangalia nini?
Magari yanavyojiendesha.
Teknolojia ya magari, lakini pia teknolojia ya matangazo ya televisheni.
Nice.
Safi.
Teknolojia ambazo zinatumika kwenye matangazo ya television.
Safi.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Nzuri.
Mkubwa mkubwa tu. Simona bina hapa tulikuwa tunafikiria.
Ambe unafikiria mimi unaniweka na wewe kwa sababu gani? Yaani why am I in the same page as you?
Kwa nini unachomoka?
How?
Eh?
Mimi pia si nimefuatilia, nimesoma zangu vitabu. Yeye amesoma teknolojia, amesoma vitabu kwa sababu nyingi nyingi.
Yeah.
Video nitoe hapo.
Eh.
Wewe hapo umebaki mwenyewe. Next year tunakuexpect. Lakini kwa ulivyotizama teknolojia, kuna chochote ambacho umekipata unaona kwamba kwenye miaka miwili mitatu mbele unaweza ukakitumia?
Mm.
Kwa
Kika apply kwenye kazi zako.
Mm.
mfano labda umesoma vitabu, lakini unavisoma ili uweze ukavitumia kwenye maisha yako.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani labda ujifunze ili uweze kufanya na wewe pia.
Yeah.
Kwenye hizo teknolojia umeona kabisa kwamba kwenye miaka ya mbele hapo unaweza uka apply.
Eh. Vipo, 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 vipo.
Kama?
Labda pengine nisingeweza kuvisema kwa sasa, lakini kukuhakikishia vipo ambavyo nimeviona na ambavyo nitavifanyia kazi kwenye maisha yangu.
Nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa mtu kama Vido alosoma Biblia tu.
Eh.
Lakini moja niulize imekuwaje kwa mwaka huu?
Okay, imekuwaje kwamba umesafiri?
Safari sana na zimenipa exposure. Safari nyingi nimekuwa kama kwenye sehemu ya kujifunza. Ziko ambazo nimegundua kuna sehemu watu wanaweza wakakaa wakaishi pasipo bila kuposti na wakaenjoy maisha.
Mhm.
Okay, so
Yani baadhi ya vitu ambavyo unakutana navyo watu wanaishi maisha ya really na mazuri na makubwa sana pasipo wao kuonesha wala kushow off.
Mm. Na haikuwa vijijini.
Na haikuwa vijijini, na ni maeneo ya kitajiri zaidi, nikisema kwa lugha hiyo labda.
Mm.
Yaani watu ambao waliofanikiwa zaidi wanafanya biashara kubwa kubwa duniani za kuuza gesi, mafuta, wanakaa sehemu moja, wanakula, wanaenjoy maisha yao na familia zao.
Mm. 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 Mm.
Yaani vile ambavyo nilikuwa naviona kwenye movie, nimeviona kwenye maisha ya watu, lakini pasipo kuwa na picha wala nini.
Mm. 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 Sasa wewe ina apply vipi? Kwa sababu wewe ni mtu wa social media.
Okay. Sehemu ya kujifunza pia kamera sio kila mahali kamera. Nimekuwa addicted na kazi yangu kwenye kushika kamera.
Mm. Mm.
Sometimes naweza kukuta mezani kimekuja chakula, badala tule na rekodi.
Mm.
Naenda sehemu ambazo ni meeting ambao haikutakiwa kuonesha kwamba mimi Frida na Millard tumekutana hapo.
Mm.
Ila mimi kwa sababu niko addicted, nitapiga selfie, nitachukua au nitarekodi.
Mm. Mm.
Kosa nyingine nakuwa nachomesha vitu vya watu au inakuwa haina maana, yani haikustahili kuwa hivyo.
Mm. Mm.
So kuwa na mipaka, kujifunza kuwa na mipaka pamoja na kazi yako imekufanya kuwa addicted hivi, lakini kuna muda hutaki kushika simu.
Mm.
Kuna muda wa kula unashika simu hizo.
Mm.
Kuna vingi, lakini safari kiujumla imenifundisha vitu vingi.
Mm.
Kuwa na teknolojia za watu, baadhi ya vitu.
Nice. Mm.
Yeah.
Nzuri sana, nzuri sana. Lakini hiyo ya kuto ya simu au nini usi apply kwako kwa sasa hivi. Kwa ushauri.
Ila inamata.
Ina matter kwa hawa ambao tayari wao hawahitaji. Ila wewe unahitaji kaka.
Nikikwambia inamata ni kwa maana ya mazingira.
Mm.
Sio kwamba yeah,
I read the room. Yani jua unatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. I like that, I like that.
kabisa. Yani kuna sehemu hakuna ulazima, hakuna ulazima na heshimu.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Mm.
Yeah.
Mimi kitu kingine naendelea kukumbuka vingine.
Mm.
Kwa mwaka huo vitu vingine ambavyo nimevifanya pia sana ni kutazama tutorial za YouTube.
Mm.
Yeah.
Noma.
Nimetazama sana na nimejifunza kupitia YouTube.
Mm.
Unajua dunia imefika sehemu nzuri sana kiasi kwamba kuna vitu vingine vingi.
Mm.
Inawezekana kuna watu ambao hawapendi kusoma vitabu, kuna watu ambao labda au sio kama hawapendi, sio interest yao tu.
Mm. Mm.
Lakini anaweza akatazama YouTube
Akawa well exposed.
akapata information akajifunza.
Mm. Mm.
Kwa mfano pia hata kuna wale watu ambao huwa wanaongea YouTube kwamba labda ni njia gani za kiuchumi zinaweza zikakusaidia kutoka
Mm.
Yeah.
hapo ulipo.
Mm. Mm.
Kuna watu wana madini sana mle ndani.
Of course, kuna Jerry Shetty. Mm.
Kuna watu wengine anaweza akakwambia nimefanya kazi miaka 30. Baada ya kufanya kazi miaka 30 nimekuja kugundua makosa ambayo niliyafanya ambayo sitaki mtu mwingine ayafanye.
Mm. Which is nice. Mm.
Umeona, unamwangalia, unamsikiliza vizuri na ni knowledge, anakupa madini.
Mm.
Yeah, so nimefanya hiyo pia mwaka huu sana sana kuliko mwaka mwingine wote.
Mm. Mm. Nzuri sana, nzuri sana.
Yeah.
Hiyo umenikumbusha mimi pia kwamba nilijifunza vitu vingi sana vya vyakula, mazoezi na nini kwa mwaka.
Yeah.
Yani nadhani katika miaka yote, of course nimekuwa nikipenda issue za mazoezi na jinsi gani ya kujijali mwili, afya and stuff, lakini kwa mwaka huu nimeongeza kidogo kufanya hivyo, na sababu kubwa pia ilionifanya niongeze, nimefanikiwa mwaka huu pia kukutana na watu ambao wana interest kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo hata tuna group kabisa la issue za mazoezi na wamekuwa wakituma mazoezi, wakituma mambo sijui ya vyakula na nini. It's very interesting kuwa na hiyo group ya watu wanaofanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka huu pia ni moja ya vitu ambavyo nimevipata.